Mwanamke ni bidhaa. Adamu alivyomuona Hawa akasema huyu ni nyama katika nyama zangu na huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Ni sawa sawa na mimi naingia dukani nakutana na shati. E bwana, hii shati kali. Umeona hiki kitambaa chake hakichuji hiki. Hii inakubali pasi. Manake Adamu alivyomuona Hawa aliona Hawa kama bidhaa. Na ndio maana alianza kuisifia. Yaani anajaribu kuambia huyu ni mfupa katika mfupa wangu, manake huyu naweza nikaishi naye. Huyu ni nyama katika nyama zangu, kwamba huyu kuna mahali nafika naye. Kwa hiyo huyu muoaji anaitwa mwanaume na hii bidhaa inayoitwa mwanamke, kuna namna hii bidhaa inabidi iwe ndio iwe marketable. Kama Mungu angemtoa Hawa alafu Adamu angekaa kimya, zoezi la Mungu lingekuwa halijafanikiwa. Lakini kile kitendo cha Adamu kumcheki Hawa na kusema hii ni nyama yangu, huu ni mfupa wangu, maana yake anasema nimefika napotakiwa kufika. Sisi wanaume, mimi nimeoa, wewe hujaoa Ombeni. Lakini mwanaume yeyote anapokutana na mtu ambaye ni mke wake, anajua.
It's true, yeah.
Na ndio maana wako wanaume ambao wanatembea na wanawake wengi, lakini when it's come to marriage, anajua wapi pa kwenda kuoa. Kwa hiyo shida mimi naweza nikasema haipo kwa vijana wa kiume. Shida ipo kwa vijana wa kike.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.